Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na RAYVANNY pamoja na msanii BAYANNI, msanii ambaye siku ya juzi alikuwa kwa Harmonize, alikuwa akienjoy maisha, amefikia pale Konde Gang, alikuwa anakula bata, vitu kama hivyo, akaingia studio. Lakini siku ya jana bana, msanii huyu aliweza kuonekana akiwa kwa RAYVANNY na akiwa anacheza PS, wakiwa wanacheza PS. Ni hapa unaona RAYVANNY amemkalisha sana huyu msanii BAYANNI, msanii ambaye anafanya vizuri na ngoma yake Tata. Ngoma yake moja makini sana. Msanii amekuja, naona ameamua sasa kufanya, ameamua kuzungukia studio za Bongo kwa wasanii ambao ni wasanii wakubwa wa Tanzania ili aweze kufanya kolabo na wasanii hawa wa Tanzania. Mwamba ameingia studio na Harmonize, lakini sasa hivi yupo kwa RAYVANNY. Kwa tutegemee pia huenda RAYVANNY akaingia studio na huyu msanii wakafanya kitu. Wasanii kikweli huwa wanapenda kutumia fursa, wakiona nafasi fulani imekuja basi wanaitumia ipasavyo. RAYVANNY ameweza kuposti video kwenye story yake ya Snapchat. So ilikuwa ni Snapchat, sorry, ni Snapchat ameweza kuposti akiwa anaonyesha alikuwa anacheza PS na amempiga hapo, ameonyesha RAYVANNY ni NIGERIA goli 2 lakini Tanzania goli 5. Akasema kwamba BAYANNI, next time usicheze na mimi, mimi ni mtu mbadi sana kwenye hizi masuala ya game, usije ukacheza na mimi, mimi ni hatari, moto akotea mbali sana. Kwa anamuonya kabisa, hii ndo Tanzania, wataalamu wa PS tupo hapa tumetulia. Sasa baada ya RAYVANNY kuposti hiyo video, mtu iangalie kwanza, afu tuone pia wadau wanasema nini kwenye comments. Baada ya huyu BAYANNI, msanii kutokea NIGERIA kuonekana pale Next Level kwa RAYVANNY.
Okay. So, BAYANNI, next time, don't play with me, bro. Don't play with me.
But you didn't video the first match.
5-3. 5. You say what?
You didn't video the first match though.
No, that was bad for me.
That was bad for you. Okay, now it's good for you, right?
Ah!
Kama utakuangalia hizo video, unaona RAYVANNY nini na Mwamba wanaenjoy fresh kabisa. Unaona hapo kuna game kinapigwa hapo ni Liverpool pamoja na PSG. Kwa maana yake PSG wameshinda ambao ni Tanzania 5. Huyu akaja sema kwamba BAYANNI nyumbani kwa RAYVANNY. Wasema akatoka kwa Gigi kaenda kwa Konde, sasa yupo kwa Vani, kesho tutamuona kwa Best Nasso, anatembea kweli kweli. Yes, of course, pia na Gigy Money anaweza kuonekana naye. Sasa hivi ameelekea akaenda kwa Harmonize, ametoka kwa Harmonize ameenda kwa RAYVANNY. Wanasema kwamba Best Nasso ndio nani jamani, mbona mimi simjui? Wanasema kwamba kesho atakuja kwetu. Huyu sio msanii hata mkubwa, ni mtu wa kawaida sana. Sema tu sio Tanzania tuna shobo, halafu tuna ukarimu. Wanasema miguu yake inalia tata kama bata. Wanasema kwamba du, huyu nimecheka. Wanasema huyu naye anazulula, alianza nyumbani kwa Gigy Money, leo kashafika tena kwa RAYVANNY, yani anazulula kweli kweli. Anataka ametumwa aje apeleleze wasanii wa Tanzania wanaishije nini, mbona kila sehemu anahudhuria. Wanasema huyu atarudi NIGERIA akachoka sana. Anakuja kutupumzikia sisi. Na huko akifika kama ameenda kwa RAYVANNY, basi RAYVANNY wanagaramika chakula. Akienda kwa Gigy Money, Gigi lazima agaramike chakula. Akienda kwa, yani anapoenda lazima wanamkaribisha mgeni. Kwa hiyo maana yake huko anajikuta hajatumia mia yake hata moja. Zaidi ya hata kama ni, labda kama let's say wamemuita, lazima pia na gharama ya nauli na kila kitu unakuwa juu ya watu ambao umemleta huku Tanzania. Nasema kazurula sana kwa kweli. Hii nchi msanii ni Diamond tu, hao wengine ni waigizaji. Yaani hakuna usanii wowote. Wanasema kwamba da ndo umemuona bora, si ndio? Wanasema kwamba muda mwingine ni kweli hivi vitoto tuvisamee tu. Vinajishaua sana kuambiana baba wa kambo huko. Mama yao wanamsomesha, kuna muhuni anafunga asi za benki ndio anamla. Sijaelewa. Wasema Bayana ana BAYANNI hela yako tu jamani. Yaani ukimtaka hata wewe anakuja kwako kukusalimia. Yaani huyu hana mambo mengi. Wasemela RAYVANNY mchokozi sana, kisa tu alienda kwa Harmonize. Wasema BAYANNI akawa Zuena, anagawa kwa wote, anagawa kila sehemu. BAYANNI mbona kama kidangaje tu, kila sehemu kipo. Juzi alikuwa kidimbwi na kina Gigy Money. Sasa hivi yupo kwa RAYVANNY. Majuzi yale alikuwa kwa Harmonize. Sasa hawa wanatuchezea tu akili zetu. Sasa kama hiki kibayani ni kigigi kilichochangamka.
Wanasema kwamba huyo mwana ataondoka Bongo na Nundu kesho tutamuona kwa Timbulo. Yaani anatangatanga kila sehemu, kila sehemu yupo. Wanasema kwamba ila Bongo bana unafiki ni mwingi sana. Maisha ya wasanii yamejaa unafiki mno. Wanasema kwamba wewe mwehu washindwe kufanya kazi kisa akili zenu. Wasema kidogo kidogo tutamuona na Zuchu muda si mrefu. Wasema huyo tata anazulula kweli kweli, kila sehemu yupo. Kila sehemu kwa msanii namuona. Wasema kesho tutamuona kwa Isha Mashauzi. Jamani, jamani, jamani. Yeye mwenyewe anajua kuna wasanii wakubwa lazima akabeng nao vitu kama hivyo, lakini sio kwamba kila msanii ambaye yuko Tanzania mwamba ataonekana. Anaishi kishikaji sana. Alafu Tanzania sisi wenyewe ni wakarimu, na ukiona msanii amekuja wa nje lazima kidogo utumie fursa hiyo kujitanua, kuongeza wigo wa kupata mashabiki zako wa nje. Umeona? Kwa hiyo ndio maana unaona wanachangamkia fursa sana, wamejiweka karibu naye. Sio kwamba wanajipendekeza, wanachotaka wenyewe ni kutengeneza ile fan base kubwa nje. Kuna mashabiki ambao wanamkubali Bayanni, kwa hiyo ukishafanya naye collab huyu Bayanni, basi mashabiki wale endapo ile ngoma itaenda viral, basi mashabiki wale watakuja kuwa mashabiki wako pia. Kwa maana yake unakuwa umejiongezea fan base kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni kesi sana kwa hiyo mwambo kuonekana hivyo. Nasema wasanii wetu wa shamba kichizi. Nasema kwamba na ndio anapofeli kila siku. Wanasema kwamba Bayanni sijui ni Dulla Makabila aliyechangamka, yani wala hajulikani hata huko NIGERIA. Huku amemshobokea kweli kweli. Wanasema kaanzia kwa Gigi, kaenda kwa Konde Boy, katoka kaenda kwa Wasafi, katoka kaenda kwa RAYVANNY. Sasa hivi tunamkuta Kitunda sasa maana X kwa kuzulula ni hatari. Wanasema kwamba kwisha habari yake huyu. Wanasema kwamba huyu anamfagiliaga sana Harmonize. Hao watu wanashobo kweli kweli. RAYVANNY chukua madili zao ufaidike. Achana na wajinga wajinga. Wanasema kwamba anazulula kweli kweli, yani kila sehemu yupo, kila sehemu yupo. Anazulula hadi sio poa. Mambo ni fire, mambo ni moto. Kwamba anazulula sana huyu mwanaume, kila sehemu yeye yupo, kila sehemu yupo. Huyu anasema kwamba du. Anasemaje huyu? Mshikaji anapenda sana kiki, kila sehemu anaonekana. Anapenda sana kiki huyu mshikaji kwa kiki. Wasema wasanii wetu tunapenda sana kujiunderrate wenyewe tunajishusha. Wasema anatumika vibaya sana huyu mwamba. Wamekutana akili zinaendana. I hope they treat us the same when in NIGERIA. Sisi kama tunaenda NIGERIA tupate huduma kama hizi, basi inabidi watu hawa tuwe tunawapiga chini. Wasema kwani jamaa ana ubaya gani? Je, yeye anahusika na bifu la wasanii wa Bongo? Mbona mnakuwa mnataka kuleta kesi zingine ambazo hata hazipo? Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sio una maoni gani? Weka comment yako chini sasa nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Mimi naitwa Kelly, tukutane kwa info zaidi.